Ni kwa sababu, na nikizungumza kwa uwazi na ukweli, najua kwamba ninalaumiwa sana katika jamii, hasa wanasiasa, kwa mengi, lakini hususan kutokana na sera nilizozitekeleza wakati wa uongozi wangu. Lakini vile vile ninalaumiwa sana kwa kusemwa kwamba ni mtu jeuri sana, najiona sana mimi. Sasa ni juu yenu, someni kile kitabu alafu muamue kama kweli ni jeuri. Na mkizingatia maelezo yaliyotoka kutoka kwa kiongozi wa NMB, nitaweza kuonja kidogo faida ya baadhi ya sera nilizozitekeleza wakati ule. Mama, nakushukuru sana kwa maelezo yako. Haya hayasemi kwenye vyombo vya habari, badala yake ni kulaumu tu ubinafsishaji, ubaya wake na ubaya wa Mzee Mkapa. Sababu ya tatu, na hiyo ndio nitakayozungumzia kwa kifupi kabisa. Kuna dhana inayosema kwamba baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliniandaa toka mwanzo nije kuwa rais wa nchi hii. Si kweli. Hilo mnamuonea, na hasa kwa madhambi yangu naomba msimpakazie yeye. Kwa hiyo nimeamua kuwaeleza kwa nini niliamua kutafuta uongozi wa nchi. Mwanzoni mwa mwaka 1995 nilikuwa nimemaliza nafasi yangu katika utumishi wa serikali. Nilikuwa nimemaliza uongozi wangu kama mbunge na waziri, nikiwa waziri wa jimbo la Nanyumbu mara mbili, na nikasema wakati umefika sasa wa kustaafu. Lakini nikizungumza na marafiki zangu wakasema hapana, huwezi kuachana na siasa sasa. Na mmoja wa hao alikuwa mwenzangu hapa Walter Bgoya. Huyu jamaa tumefahamiana tangu mwaka 1971 tulipojitolea kwenda National Service, kujitolea kama kikosi cha watu wazima. Tumefahamiana na familia yake na familia yangu tangu hapo mpaka hii leo. Walinishauri kwamba tujaribu tuangalie nchi yetu ilipofika na tuone kama isingalikuwa vizuri kama mimi nisingejitokeza kutafuta urais wa nchi. Niliwauliza kwa nini mimi? Wakanijibu, kwa nini isiwe wewe? Basi nikaishiwa na maneno. Niliamua kwamba nimwambie rais, baba wa taifa, wakati ameshastaafu yuko Butiama, nimwambie mimi mwenyewe kuliko kusikia kutoka kwa watu wengine kwamba nimefanya uamuzi huo wa kuomba nomination ya CCM ya kuwa rais wa nchi hii, kwa sababu isingalikuwa vizuri asikie kwa wapita njia tu hivi, akalishangaa sana kwamba kijana wake ambaye alifanya naye kazi kwa muda mrefu, alafu sina adabu ya kumweleza moja kwa moja uamuzi mzito kama huu. Kwa hivyo nilimtaarifu kwa barua kwamba ningalipenda kukutana naye nimweleze uamuzi mzito ambao nimeufikia. Nilikutana naye pale Dodoma, nikamweleza kwamba nataka kuwania nomination. Kama kawaida yake amenisikiliza tu. Nilimtolea sababu zifuatazo. Nilisema pamoja na kwamba Mzee Mwinyi amebadilisha sana hali ya uchumi wa nchi, lakini bado inahitaji kuongeza kasi yake ya mabadiliko, change hiyo. Na ushahidi niliotoa ni kwamba mambo yafuatayo.
Kwanza tulifika mahali ambapo marafiki zetu, nchi marafiki ambazo zilikuwa zinatusaidia kusaidia misaada hasa kwa ajili ya kusukuma maendeleo, waliamua kwamba hatuna seriousness ya utekelezaji, na kwa hiyo walisita. Waliambia serikali kabisa kwamba sasa miradi ambayo tunahifadhi sasa hivi ikimalizika hatutawapeni tena misaada. La pili, nilimwambia mashirika ya fedha ya kimataifa hususan IMF na World Bank, ambao uzuri wao ni kwamba wanakopesha kwa interest ya chini kabisa 2-3%. Nao sasa wametuchoka kabisa, kwa sababu hata malipo hayo madogo madogo tuliyokuwa tunayatoa huku nyuma tulikuwa hatuna uwezo wa kuyalipa. Sasa kama kweli tunataka maendeleo, tutapata wapi kama hakuna mahali tunaweza kukopa kwa interest nafuu? La tatu, nilimwambia kwamba makundi mawili, wafanyakazi na wakulima, ndio hasa wa Tanzania. Mahusiano ya chama na serikali na makundi hayo muhimu sana sio mazuri sana. Kambeo, unakumbuka kabisa katika harakati za kutafuta ukombozi ulitegemea vyama vya ushirika, the cooperative movement, ambao ni wakulima. Nikamkumbusha nafasi ya Mzee Bomani na vile vile kundi la wafanyakazi. Nikamkumbusha juu ya Mzee Kawawa na wenziwe, Kamaliza na wengine. Hawa ndio waliokusaidia katika kusukuma harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu. Lakini hivi sasa nguvu yao iko wapi? Tunawajali kwa namna gani? Kwa kiwango cha kutosha au hapana? Kambia imefikia mahali ambapo wafanyakazi wanatishia kufanya mgomo wa taifa zima. Nikamwambia katika miaka yako 23 haikutokea namna hii. Tumefika fikaje hapo? Alafu mwisho nikamwambia nimeangalia orodha ya hawa ambao wamejitokeza au wameelezea nia yao ya kuwania uteuzi huu. Nikamwambia nimejipima nao. Nikasema afadhali na mimi nijitose, nikakataliwe huko mbele. Na nikikataliwa na mambo yakienda mrama, itasema lakini nimejitokeza, lakini mkanikataa. Sioni kwamba nimekosa chochote ambacho wao wanacho. Basi baba wa taifa amesikiza kama kawaida yake, akanijibu very simply, akasema, Ben, na mimi nitakuwa muwazi kama wewe. Haikunijia akilini mwangu hata siku moja kwamba utakuja kutafuta nomination ya urais wa nchi hii. Lakini akaendelea zaidi, akasema sio tu kwamba wazo hilo halikunijia, mimi nilikuwa na mtu ambaye nimekwisha muidentify kwamba angefaa asifanye nomination hii. Hakunitaja jina lake, lakini akasema sikuzuii, sikukatazi, fanya uamuzi wako. Na nilisema hili kwa makusudi kabisa, kwa sababu wengi wanaamini alinisukuma yeye kwamba nichukue fomu, nichukue fomu, nichukue fomu. Hapana, ulikuwa uamuzi wa dhati kabisa wangu mimi na marafiki zangu na viongozi wengine wachache. Hilo nilitaka lijulikane. Lakini hasa ambalo nalizungumzia kidogo sana kwenye kitabu, nachonipa faraja ni kwamba nikaribia kupata mtikisiko kidogo juu ya muungano, kwa sababu kulikuwa na hoja tena ya wazee kwamba tubadili utaratibu wa kwamba rais anatawala mihula miwili tu ya miaka 5 5.
Zanzibar wazee walitumwa kwangu kunishauri kwamba tubadili katiba kusudi wao waweze kumchagua tena rais kwa kipindi cha tatu. Ilikuwa kazi nzito kweli. Tulizungumza kwa makini, lakini hatimaye tulielewana na katiba ikabaki na mihula miwili ya miaka mitano mitano kwa muungano na kwa Zanzibar vile. Alafu na mwisho niwashukuru wafanyakazi wenzangu kisiasa na kiserikali. Wakati ninaunda ile serikali katika awamu ya kwanza, katika bunge kulikuwa na mawaziri wakuu wawili wastaafu, lakini wakachaguliwa tena kuwa wabunge. Niliwapa heshima ya kuwaita mmoja mmoja na kuambia ninaunda serikali, lakini wao watanisaidia zaidi wakiwa backbenchers, sio kwenye serikali yangu. Walinielewa na tuliendelea kushirikiana baada ya hapo. Lakini sio hilo tu, nilisema nataka serikali ambayo generation nyingine ya kisiasa, na niliwaita paratroopers katika Kiingereza, askari wa miavuli, au sivyo? Mmoja wapo akiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mnajua mabadiliko makubwa aliyoleta kwenye ujenzi na mawasiliano. Watu wa kusini hawatamsahau kwa sababu ya daraja lile linaitwa daraja la Mkapa pale Rufiji. Kwa kweli lilistahili kuitwa la Magufuli, sio la Mkapa. Lakini ni yeye aliyesisitiza kwamba liwe lipewe jina langu. Alikuja kunishawishi nikamkatalia, lakini akaniita nije nifungue, nikakubali. Tumefika pale katika risala, katika soko, katika hotuba yake, watu wamejaa pale, umati mzima ukuja kufurahia ufunguzi. Ndio akasema imeshaamriwa kwamba hili daraja litaitwa daraja la Mkapa. Akanikata miguu, sasa utaanzia wapi? Ndio maana inaendelea, lakini alifanya kazi hiyo. Wengi mtakumbuka hapa aliyobadilisha sura ya nchi yetu kwa barabara. Lakini vile vile ni yeye aliyekuja akaniambia, mzee, tukitegemea sana hawa wahisani, kasi yetu ya miundombinu, ujenzi wa miundombinu itakuwa ndogo sana. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi kuwathibitishia kwamba tuko tayari kusacrifice, kutumia mapato yetu wenyewe kujenga barabara zetu? Nikamkubalia. Tukaenda kwenye baraza la mawaziri, tukaamua kwamba kila mwezi tutatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kazi ya Magufuli. Mimi nashukuru wananchi wenzangu waliona anafaa huyu, na sasa anaongoza awamu ya tano. Mwenyezi Mungu ampe afya njema aweze kukamilisha naye muhula miwili, na hakika hatataka watatu hata kidogo, kwa sababu mmeona aliyobadilika katika miaka minne hii tu. Kwa kweli sina zaidi ya kusema, mengine mtayasoma kwenye kitabu kile. Nilijitahidi kwa uwezo wangu wote. Ndio maana nikasema uwazi na ukweli ndio maelezo ya uongozi wangu wa nchi. Bado naamini ni sawa, na nina hakika Mungu ata